Serikali imetimiza sera muhimu ya uwekezaji nchini na hasa katika sekta ya madini. Na katika kutimiza azima hiyo, wawekezaji wamekuwa wakichukua maeneo ya watu, maeneo kama kule Kabanga, Sumbawanga na kule Nyamongo, lakini maeneo hayo yamechukua muda mwingi sana, ama kuchelewa kulipwa au kutolipwa kabisa fidia za wananchi. Ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wananchi ambao maeneo yao yametwaliwa kwa muda mrefu na wawekezaji basi waweze kulipa fidia yao na waweze kutimizwa kupata haki yao ya kukaa katika maeneo hayo?
Sera yetu, sheria za ardhi pamoja na uwekezaji nchini ziko wazi kwamba pale inapotokea mwekezaji yeyote anahitaji kutumia ardhi ambayo ina mmiliki halali na ana shughuli yake anaifanya, labda kwa kilimo, amejenga nyumba za makazi au uwekezaji kama ulivyosema, pindi ardhi hii inapotakiwa iwe na serikali au mwekezaji, ni lazima apate fidia. Utaratibu unaotumika baada ya kuwa mwekezaji ameomba kulitumia eneo hilo, uthamini utafanywa na mthamini wa serikali, gharama zitapatikana na mhusika wa ile ardhi atahusishwa, na thamani ile ikishapatikana, kama ni serikali, serikali italipa, na kama ni mwekezaji atapewa ile gharama ya ule uthamini uliofanywa na atapaswa kulipa. Umetamka maeneo mengi, na mimi nimepata nafasi ya kupita na maeneo kadhaa. Tumekuta baadhi ya Watanzania waliokuwa wanamiliki ardhi kihalali wametoa ardhi yao kwa shughuli hizo za uwekezaji, iwe ni kwenye madini au kwa shughuli nyingine yoyote ile, ili mradi ni uwekezaji, hawa wote wanapaswa kulipwa. Na nitoe wito kwa Wizara ya Ardhi ambayo ndio inasimamia sheria kuhakikisha kwamba Watanzania ambao wanachukuliwa ardhi yao waliomilikishwa kihalali ni lazima walipwe fidia ardhi yao ili haki iweze kutendeka. Na ni muhimu sasa pia hata kwa mamlaka za serikali za mitaa, pale ambako wananchi wapo wamechukuliwa ardhi yao kwa uwekezaji, kwa shughuli nyingine yoyote ile, na wanahitaji kulipwa fidia, ni lazima haki yao waipate kwa kulipwa fedha hiyo. Kweli kuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba inapotokea kuna madai kama hayo, bado madai yatolewe, na hasa kama pamefanywa uthamini, basi ile thamani ya ile ardhi au thamani ya ile mali iliyochukuliwa kwa ajili ya kupisha kwa shughuli nyingine ni lazima iweze kulipwa. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi nyingi duniani zimerusha satellite angani kwa matumizi mbalimbali ikiwepo kupata takwimu sahihi za hali ya hewa. Katika anga la Afrika kwa sasa tuna satellite 41 na katika hizo 41 mbili zinatoka katika mataifa ya Afrika Mashariki. Je, serikali ina mkakati gani wa kuanza na programu ya kutengeneza satellite na baadaye tuweze kuirusha katika anga letu? Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa anahitaji kujua maendeleo ya teknolojia kwenye mawasiliano. Ameeleza kwamba nchi nyingine tayari zimejitegemea katika kununua mitambo inayowezesha nchi husika kuboresha mawasiliano yake. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinaendelea kwa kasi katika maboresho ya TEHAMA, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kazi moja kubwa aliyoifanya ni kuanzisha Wizara ya Sayansi, Mawasiliano na Teknolojia ambayo pia ina habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, ambayo pia inaendelea kufanya ufuatiliaji wa maeneo ambayo tayari tunayo na maeneo ambayo bado hayapo kwa lengo la kufanya maboresho. Na wizara kama ambavyo tumepitisha, kama ambavyo inaendelea kufanya kazi yake na ameshapitisha bajeti yake, na waziri hapa ameeleza maboresho makubwa yanayofanywa nchini, lengo hii teknolojia kuifikisha kwa Watanzania mpaka vijijini. Tumeanza na teknolojia ambayo inawezesha sasa kufanya mawasiliano maeneo yote, na tunapanua wigo huu mpaka kwenye ngazi ya kimataifa. Kwa nataka nikuhakikishie kwamba Maeneo yote ambayo nchini sasa hayapo ambayo yanahitajika katika kuboresha mfumo mzima wa mawasiliano, serikali itafanya maboresho na kutafuta fedha zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba teknolojia tunaipandisha na teknolojia inawafikia wananchi wote mpaka kule vijijini.
Kwa vile nchi yetu ni ya pili katika Afrika kwa uzalishaji wa mifugo, na kwa vile inafanya biashara wengi wa mifugo kwenda katika nchi mbalimbali kama vile Kenya, Madagascar na Komoro. Je, serikali ina mkakati gani wa kuimarisha usafirishaji wa mifugo hiyo na bidhaa zake ili kudumisha biashara hiyo?
Mheshimiwa Spika, nchi yetu ni kweli ina mifugo mingi sana, ina ng'ombe wengi wa kutosha na mbuzi, kondoo, na wameingia kwenye soko la kuuza ndani na nje ya nchi. Serikali inaendelea kufanya maboresho makubwa kwenye biashara hii ambayo baadhi ya Watanzania wamejihusisha na biashara hii ya kusafirisha mifugo hii. Inaweza kuwa wanasafirisha mifugo hai au wanaweza kuwa wanasafirisha baada ya kuwa wamepitisha viwandani. Sasa mkakati wa kuboresha usafirishaji, wote tunajua kazi kubwa tulioifanya ya kuboresha usafirishaji kwa njia ya ndege, lakini sasa tunajenga pia reli ambayo pia inakwenda mpaka nje ya nchi. Lakini tunachokifanya sasa ni kuhakikisha kwamba tunatafuta masoko nje ili kuwezesha kufanya biashara hii, na kila mmoja atatumia usafiri ambao anaona ni rahisi kufika kwenye nchi anakohitaji kupeleka mifugo hiyo. Kwa hiyo serikali kinachofanya sasa, kwanza kuhakikisha ufugaji wa ndani unakuwa bora, unaweza kutoa mifugo yenye afya, yenye uwezo, yenye thamani kubwa. Lakini pia kazi kubwa tunaifanya ni kuimarisha mifugo hii iwe na thamani kubwa kwa kuhamasisha wafugaji kufuga kisasa zaidi ili mifugo hii iweze kuwa na thamani. Kwa hiyo hii kazi zote ambazo tunazifanya kwa pamoja, kuimarisha ufugaji wa kisasa, lakini kuhakikisha pia tunapeleka viwandani kwa wale wanaotaka kupata nyama au kusafirisha mifugo iliyo hai kupitia njia zetu za usafiri. Sisi tumetoa kibali kwa Mtanzania yeyote anayetaka kuingia kwenye uwekezaji huo afanye hilo ili iweze kumletea tija kwenye shughuli yake ya kila siku ya kibiashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niendelee kutoa wito kwa wafugaji. Na jana jioni nilikuwa na wafugaji wa kama 60 hivi tukizungumza namna bora ya uboreshaji wa mifugo hii. Kwa naamini wafugaji kupitia wizara ambayo imemaliza bajeti yake hapa jana wataendelea kusikiliza maboresho yaliyofanywa, yaliyotamkwa hapa, ili wafugaji sasa waweze kuzalisha mifugo yenye thamani kubwa, na usafirishaji upo kama ambavyo serikali tunafanya, ili waweze kutumia huduma hiyo waweze kupata tija zaidi. Huo ndio mkakati wa serikali wa kuimarisha usafirishaji, lakini pia kwenye masoko na ufugaji wa ndani wenye viwango, wenye kuleta faida kwa wafugaji. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu inapitia katika wakati mgumu wa kuagiza mafuta ya kula nchi zingine. Zaidi ya nakisi 250,000 mpaka 300,000 za mafuta ya kula zinaagizwa nchi zingine, ambapo tunatumia zaidi ya bilioni 480 kuagiza nakisi hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kupunguza uagizwaji wa mafuta ya kula, bonde la Tanganyika kwa maana ya mikoa ya Rukwa, Kigoma, Katavi ina ardhi nzuri sana ambayo ikitumiwa vizuri inaweza ikasaidia nchi katika kupunguza nakisi hiyo. Je, ni nini mkakati wa serikali katika kuwakaribisha wawekezaji wakubwa ili kuweza kusaidia kupunguza nakisi ya kuagiza mafuta hayo nchini? Asante sana.
Mheshimiwa Makanika ni shahidi na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali sasa za kuhamasisha kilimo cha michikichi ambacho pia kinatoa mazao haya ambayo pia yanakamua mafuta kwa lengo la kudhibiti hiyo nakisi tulionayo ya upungufu wa mafuta hapa nchini au kupunguza kiwango cha uagizaji mafuta kutoka nje. Tayari zoezi hilo tumelisimamia vizuri, na mimi mwenyewe nimekwenda Kigoma mara kadhaa, nimehamasisha kilimo, tumeanzisha kituo cha utafiti, tumezalisha na mbegu na tumesambaza kwa wananchi.
Na sasa tumeanza kupata matumaini. Nimeenda kwa mara ya mwisho nimekuta chikichi zinaanza kuiva. Kwa tayari sasa kwa jitihada hizi. Lakini chikichi haistawi tu pale mkoani Kigoma, pamoja na mikoa hiyo ya Katavi na Mpanda, lakini na mikoa yote ambayo inalima zao la nazi inaweza pia kustawisha zao la chikichi. Tumeendelea kuhamasisha wakulima walioko maeneo haya wanaolima minazi walime pia na michikichi, na tunaamini kampeni hii ambayo tunaendelea nayo, ambayo pia Watanzania wanaopenda kilimo wakiendelea kupanda michikichi, tutapunguza nakisi, lakini pia tutakuwa na fedha tunazozitumia kuagiza mafuta nje. Sasa nini kinafanyika sasa? Kwanza tumehamasisha wakulima wadogo wadogo mwenye uwezo wa kulima eka 1, 2 mpaka 10, 100, na tunatoa wito pia kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuja kuwekeza nchini Tanzania. Tuna ardhi ya kutosha. Hata kule Kigoma tuna ardhi ya kutosha, Mpanda tuna ardhi ya kutosha, Katavi tuna ardhi ya kutosha, Sumbawanga nako pia tuna ardhi ya kutosha. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wawekezaji kuja nchini Tanzania kuwekeza kwenye kilimo cha michikichi ili tuweze kuzalisha kwa wingi, tukamue na tuweze kupata mafuta yetu sisi wenyewe, na tunaamini gharama itakuwa ndogo, na zile fedha ambazo tunapeleka nje kuagiza mafuta hazitakwenda tena, badala yake zitaingia kwenye mzunguko wa uboreshaji wa miradi ya utoaji huduma hapa hapa nchini. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kampeni ile inayoendelea Kigoma inaendelea bado kwa kutoa wito kwa wawekezaji. Ardhi tunayo, na wakuu wa mikoa wote wamepata taarifa, wakurugenzi watenge ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Lakini sasa tunaenda kwenye viwanda vya ukamuaji, badala ile teknolojia ya kushika miti wanazunguka hivi ambayo mimi nimeishuhudia kule Kigoma, nataka tubadilishe iwe mashine ili iweze kukamua kwa asilimia angalau 99 ya ukamuaji badala ya ukamuaji wa sasa wa asilimia 70. Kwa nitoe wito kwa Watanzania kujitokeza kulima. Na mara kadhaa nimesema kama unataka kuwekeza kwa ajili ya manufaa ya mtoto wako ambaye yuko shule leo, lima mchikichi. Mpe shamba la mchikichi. Mtoto huyu anapomaliza darasa la 7 tayari ana shamba lake la eka 2, 3, 4. Anapokwenda kidato cha 5, cha 4, cha kwanza mpaka cha 4 anakuta shamba lake lipo. Hata anapokwenda chuo kikuu anakuta shamba lake lipo na anaanza kuvuna yeye mwenyewe, na linavunwa lile zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo ni uwekezaji mzuri mkubwa na ni endelevu.
Kwa kuwa kuna miradi mingi ya miundombinu inayosubiria kutekelezwa kwa bajeti ya serikali, na bajeti ya serikali imekuwa inatengwa kwa kutumia fedha za ndani na fedha za nje, lakini mfumo huu umeonyesha kuchelewesha miradi na hata kupelekea gharama ya miradi kuwa kubwa. Je, serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kuanza kutumia mfumo wa PPP au mfumo wa EPC plus finance ambao ni mfumo wa engineering, procurement na construction ambao umeonyesha mafanikio makubwa sana kwa nchi za Afrika Mashariki na hata SADC kupunguza gharama za utekelezaji? Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Serikali kupitia wizara zake tunaleta bajeti zetu hapa na waheshimiwa wabunge mnapitisha bajeti hizi. Siwezi kusema kwamba bajeti hizo hazitoshi, lakini tunajua mahitaji ni makubwa. Ni kweli tunahitaji fedha nyingi, na baadhi ya miradi tunapoitekeleza mwishoni mwa mwaka mingine tutakuwa tuikamilishi kwa sababu ya mwenendo wa makusanyo ambao tulikuwa tunategemea kukusanya kiwango hicho cha fedha ambacho tulikiomba hapa bungeni kinaweza pia kisitoshe. Iko mifumo mingine ambayo inawezesha pia kukamilisha bajeti zetu tunapopata fedha kutoka nje ya bajeti inayotegemea mapato ya ndani, kwa sababu bajeti zetu zinategemea mapato ya ndani, lakini pia tuna marafiki zetu wanaongeza mtaji na tunatekeleza majukumu yetu. Hii ndio tunafanya kila mwaka. Sasa tunapokwenda kukusanya na tusifikie malengo, tunatafuta njia nyingine ikiwemo na hiyo ya PPP ambayo kwa muda mrefu tumeitekeleza, lakini imekuwa ngumu kidogo kutekeleza na tumebadilisha na sheria. Lakini leo Mheshimiwa Nyenza amependekeza mfumo wa EPC plus finance. Najua Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ameizungumza sana juzi hapa wakati wa budget mfumo huo.
Mfumo huu unatafuta mwekezaji ambaye anakuwa tayari kutekeleza mradi wa aina fulani, anautengenezea mchoro wake, tunakaa naye, tunakubaliana naye, tunampa kazi hiyo ya manunuzi, ujenzi, lakini pia tunapokwenda kujenga, gharama ya mradi anaitumia yeye, na sisi tunapokea mradi kwa yeye kuujenga alafu kuufanyia kazi, na wakati mwingine anaweza kurudisha kwetu tuutumie baada ya kuwa ametumia kwa kipindi fulani. Kwa hiyo miundombinu ile inabaki kwetu sisi. BOT, Build, Operate and Transfer System. Hiyo inaweza kuwa inatumika pia kwa utaratibu huo. Kwa hiyo mfumo huu tunaukubali, Mheshimiwa Nyenza, kwa ushauri wako, na mimi nikuahidi kwamba tunauchukua. Ni mfumo mzuri, na waziri wa ujenzi yupo, wizara ipo itatumia mfumo huo, na wizara ya fedha ipo itaangalia mwenendo wa mapato yetu, na wao ndio wanaoweza kuangalia mfumo huo tunaweza kupata kwa kiasi gani, na kama tunakopeshwa gharama yake ni kiasi gani. Kwa maana hiyo tutakubali mfumo huo pale ambako tunaweza kupata mkopo huo wenye gharama nafuu ili tuweze kutekeleza miradi yetu. Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie mbunge na waheshimiwa wabunge kwamba ile miradi yote tuliyoipendekeza kuitekeleza kwenye bajeti hii, hata kama tutakusanya kwa kiwango cha kutosha mapato ambayo tunayo, tutatumia mfumo ambao Mheshimiwa Nyenza ametupendekezea hapa kwa sasa.
Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vituo vya afya na zahanati nchini baada ya kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa fedha za Uviko 19. Palipo na mafanikio, changamoto hazikosekani. Kumekuwa na uhaba mkubwa wa watumishi wa kada ya afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, ni nini mkakati wa serikali kukabiliana na changamoto hii?
Kwanza nikiri kwamba serikali na kwa maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kutaka kuboresha huduma za afya, serikali imefanya uwekezaji mkubwa kwenye maeneo ya kutolea huduma, zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, lakini pia hospitali za mikoa na hospitali za kanda, lakini pia hospitali kuu kama vile Benjamin Mkapa na maeneo mengine. Tumepanua maeneo haya. Tunatambua uwekezaji huu ni mkubwa. Tumeanza na kuweka miundombinu, tumepeleka vifaa na maeneo mengine bado vifaa vinapelekwa. Na mimi nimefanya ziara maeneo mengi, nimekuta vituo vya afya, zahanati, hata hospitali bado tunaendelea kupeleka vifaa, lakini vifaa hivi lazima viende sambamba na watumishi wa kada hii ya afya ambayo umesema. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge ni mashahidi. Wakati wa bajeti ya Wizara ya Afya hapa tumepata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameshatoa kibali cha ajira, na kibali hiki kiko kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya kilimo, sekta ya fedha na utawala. Kwa hiyo tunatarajia baada ya kibali hiki kuwa kimeshakamilika taratibu zake, tutapeleka watumishi wa afya kwenye maeneo haya yote mapya ili huduma ianze kutolewa kwa Watanzania. Na mimi niungane na Watanzania wote wanaomshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye sekta ya afya. Anataka kuona jamii ya Watanzania ikipata huduma kwenye maeneo yao kwa ukaribu. Anataka kuona Watanzania wanatumia gharama ndogo kwa kupata huduma karibu na maeneo yao, na sisi tuendelee kumuunga mkono kama ambavyo tunamuunga mkono, na tuamini kwamba mkakati huu wa serikali wa kupeleka watumishi wa umma utakamilika katika kipindi kifupi sana kijacho, kwa sababu tayari fedha ipo na waheshimiwa wabunge mmeridhia. Jukumu letu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 ni kutoa fedha na ajira ipatikane na watumishi waanze kazi. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, urasimishaji wa makazi yaliyojengwa holela kwenye miji mingi katika nchi yetu ni zoezi ambalo lina gharama kubwa, lakini mwisho wake yale makazi hayawi na ubora unaotakiwa, hata kufikika na hata kwenye anwani za makazi yana shida kwa sababu barabara na huduma zingine haziko vizuri. Sasa ni nini mpango wa serikali wa kupima maeneo katika maeneo ya miji, manispaa pamoja na majiji na yale maeneo ya pembezoni ili kuhakikisha sasa tunaipanga miji yetu vizuri na huduma zinawafikia wananchi? Asante.
Mheshimiwa mbunge amezungumzia swala la upimaji wa ardhi Kwenye maeneo yetu ikiwemo na maeneo ya miji ambayo yeye ameeleza. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mpango huu ni mpango endelevu ndani ya wizara yetu ya ardhi wa kuhakikisha kwamba tunapima maeneo yote ya ardhi nchini, na kwenye upimo hivi tunabainisha huduma zote zinazotakiwa kutumika kwenye ardhi hiyo. Kwanza makazi, maeneo ya taasisi, maeneo ya huduma za jamii kama vituo vya mabasi na masoko na kila kitu. Huo ndio mkakati ambao sasa unaendelea chini ya Wizara ya Ardhi. Sasa nini kinafanyika baada ya kuwa tumekamilisha kupima? Tunakabidhi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa ambazo wao ndio wanaitunza ile ardhi na kuitumia na kuitoa kwa Watanzania ambao wako kwenye maeneo hayo. Lakini pia hata kwenye mamlaka yenyewe inaweza kuwa inapanga sasa mipango yake. Kwa mfano pale Moshi mjini, baada ya kuwa tumepanga ule mji, baada ya kuupima ule mji na kupanga matumizi yake, tunawakabidhi manispaa ya Moshi ili waanze kupanga sasa, hapa panatakiwa masoko, hapa vituo vya mabasi, maeneo mengine makazi na kila kitu. Kwa hiyo mkakati huu ni endelevu na si tu kwa maeneo ya miji, tunakwenda sasa mpaka vijijini. Nataka eneo wa Tanzania sasa wapate maeneo yaliyopimwa yanayotambulika rasmi, ili pia tuweze kuwapa hati. Hii hati inawasaidia pia kama mtaji wa kukopea kwenye mabenki na taasisi nyingine za fedha. Kwa malengo yetu ni endelevu na ni mapana kidogo, kwa sababu tunataka kila Mtanzania anufaike na ardhi iliyoko nchini. Kwa hiyo nitaki sasa Wizara ya Ardhi kuendelea kukamilisha zoezi hili ili Watanzania wanufaike na ardhi walionayo kwenye maeneo yao. Kwa kufanya hilo itawezesha pia hata wawekezaji kujua wanapofika, wanaambiwa eneo la uwekezaji lile pale litakuwa limeshapangwa tayari. Kwa hiyo ukishakamilisha kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa ambako pia kuna maafisa wetu wa ardhi, hii sera ni sera endelevu na itakuwa na msaada mkubwa kwa Watanzania. Asante.
Kwa kuwa kuna miradi mingi ya miundombinu inayosubiria kutekelezwa kwa bajeti ya serikali, na bajeti ya serikali imekuwa inatengwa kwa kutumia fedha za ndani na fedha za nje, lakini mfumo huu umeonyesha kuchelewesha miradi na hata kupelekea gharama ya miradi kuwa kubwa. Je, serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kuanza kutumia mfumo wa PPP au mfumo wa EPC plus finance ambao ni mfumo wa engineering, procurement na construction ambao umeonyesha mafanikio makubwa sana kwa nchi za Afrika Mashariki na hata SADC kupunguza gharama za utekelezaji? Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Serikali kupitia wizara zake tunaleta bajeti zetu hapa na waheshimiwa wabunge mnapitisha bajeti hizi. Siwezi kusema kwamba bajeti hizo hazitoshi, lakini tunajua mahitaji ni makubwa. Ni kweli tunahitaji fedha nyingi, na baadhi ya miradi tunapoitekeleza mwishoni mwa mwaka mingine tunakuwa tuikamilishi kwa sababu ya mwenendo wa makusanyo ambao tulikuwa tunategemea kukusanya kiwango hicho cha fedha ambacho tulikiomba hapa bungeni kinaweza pia kisitoshe. Iko mifumo mingine ambayo inawezesha pia kukamilisha bajeti zetu tunapopata fedha kutoka nje ya bajeti inayotegemea mapato ya ndani, kwa sababu bajeti zetu zinategemea mapato ya ndani, lakini pia tuna marafiki zetu wanaongeza mtaji na tunatekeleza majukumu yetu. Hii ndio tunafanya kila mwaka. Sasa tunapokwenda kukusanya na tusifikie malengo, tunatafuta njia nyingine ikiwemo na hiyo ya PPP ambayo kwa muda mrefu tumeitekeleza, lakini imekuwa ngumu kidogo kutekeleza na tumebadilisha na sheria. Lakini leo Mheshimiwa Nyenza amependekeza mfumo wa EPC plus finance. Najua Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ameizungumza sana juzi hapa wakati wa budget. Mfumo huu unatafuta mwekezaji ambaye anakuwa tayari kutekeleza mradi wa aina fulani, anautengenezea mchoro wake, tunakaa naye, tunakubaliana naye, tunampa kazi hiyo ya manunuzi, ujenzi. Lakini pia tunapokwenda kujenga, gharama ya mradi anaitumia yeye, na sisi tunapokea mradi kwa yeye kujenga alafu kufanyia kazi, na wakati mwingine anaweza kurudisha kwetu tuutumie, baada ya kuwa ametumia kwa kipindi fulani. Kwa hiyo miundombinu ile inabaki kwetu sisi. BOT, Build, Operate and Transfer System. Hiyo inaweza kuwa inatumika pia kwa utaratibu huo. Kwa hiyo mfumo huo tunaukubali, Mheshimiwa Nyenza, kwa ushauri wako, na mimi nikuahidi kwamba tunauchukua. Ni mfumo mzuri, na waziri wa ujenzi yupo, wizara ipo itatumia mfumo huo, na wizara ya fedha ipo itaangalia mwenendo wa mapato yetu, na wao ndio wanaoweza kuangalia mfumo huo tunaweza kupata kwa kiasi gani, na kama tunakopeshwa gharama yake ni kiasi gani. Kwa maana hiyo tutakubali mfumo huo pale ambako tunaweza kupata mkopo huo wenye gharama nafuu ili tuweze kutekeleza miradi yetu. Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie mbunge na waheshimiwa wabunge kwamba ile miradi yote tuliyoipendekeza kuitekeleza kwenye bajeti hii, hata kama tutakusanya kwa kiwango cha kutosha mapato ambayo tunayo, tutatumia mfumo ambao Mheshimiwa Nyenza ametupendekezea hapa kwa sasa.